Wakati sisi tunachaguliwa, hatuchaguliwi ndio tuende sasa mambo kama hii ikifanyika ndio mtu aseme ati unasimama pande hii ama pande hii. Sisi kama mimi MP wenu nasimama na haki, na haki inaambatana na ukweli, na ukweli ni kwamba huyu kijana amelala hapa, alipigwa risasi na polisi ambaye mafikira yake ama ile aliamua haiambatani hata na mafunzo yake, na hiyo ndio ukweli. Kuchukua gun na una point mtu mwenye anakujua tena. Mi najua watu wengi wale, naona watu wa mitandao wako hapa. Nimetangulia kusema hii kitendo ni kitendo ambayo sio kawaida kabisa. Tunasikianga maandamano, tunasikia mambo kama haya yametendeka, lakini mwenye kufyatua hii risasi anajua Morris. Nikiwa mjumbe wenu, mimi sitapumzika mpaka hao polisi wawili wafungwe na wafungwe maisha. Na mimi nafurahi sana kwa sababu wakati tulienda na haya mambo kwa rais, na nafikiri Bwana CS atasema hapo, alisimama na sisi, alihuzunika sana, na mimi najua hii kitendo haitaachiliwa na hii serikali yetu. Na mimi niseme wakati polisi ameamua kufanya kitendo mbaya, wacha tuangalie yeye kama polisi na ile makosa yake amefanya na ahukumiwe kama yeye.